Kama ilivyo ada, nimwite sasa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Lameck Mwigulu Nchemba aje awasilishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee na kujadili taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2022 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2023-2024. Pamoja na hotuba hii nawasilisha vitabu vya hali ya taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2022, mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2023-2024 na taarifa zilizopo katika vitabu hivi ndiyo msingi wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2023-2024 nitakayoiwakilisha katika. Kuhusu mwenendo wa uchumi kwa mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, taarifa ya shirika la fedha la IMF Aprili 2023 linaonyesha kuwa kasi ya ukuaji wa uchumi duniani itapungua kutoka asilimia 6.3 kwa mwaka 2021 hadi asilimia 3.4 kwa mwaka 2022. Upungufu huo unatokana na sababu mbalimbali ikiwemo kasi ndogo ya ukuaji wa uchumi kutokana na madhara ya Uviko 19, vita vya Ukraine na sera za kupunguza ukwasi katika uchumi za Ulaya ili kukabiliana na mfumuko wa bei. Kwa upande wa Afrika na kikanda, ukuaji wa uchumi wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ulipungua na kufikia wastani wa asilimia 3.9 kwa mwaka 2022 ikilinganishwa na asilimia 4.8 kwa mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, naomba taarifa yangu yote iingie kwenye taarifa rasmi za Bunge. Kwa upande wa pato la taifa mwaka 2022, thamani halisi ya pato la taifa na bei kwa bei za mwaka 2015 ilifikia shilingi trilioni 141.9 ikilinganishwa na shilingi trilioni 135 kwa mwaka 2021. Aidha, kiwango halisi cha ukuaji wa pato la taifa ni asilimia 4.7 kwa mwaka 2022 ikilinganishwa na asilimia 4.9 kwa mwaka 2021. Kiwango hicho cha ukuaji kilitokana na mikakati iliyochukuliwa na serikali katika kukabiliana na athari za vita nchini Ukraine, uwekezaji wa kimkakati katika miundombinu ya nishati, maji, afya, elimu, barabara, reli, kwa mikopo kwa sekta ambazo zimechachuliwa kutokana na kuongezeka kwa ukuaji wa sekta hizo. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2022 pato ghafi la taifa kwa bei za mwaka husika lilikuwa shilingi trilioni 170.3 sawa na dola za Kimarekani bilioni 77.6 ikilinganishwa na shilingi trilioni 156.4 kwa mwaka 2021 sawa na dola za Kimarekani bilioni 69.94. Kwa upande wa mfumuko wa bei, Mheshimiwa Spika, mfumuko wa bei nchini umeendelea kuwa ndani ya lengo la wigo wa kuwa chini ya asilimia 5 mwaka 2022. Mfumuko wa bei ulifikia wastani wa asilimia 4.3 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.7 kwa mwaka 2021. Aidha, mfumuko wa bei hadi mwezi Mei mwaka 2022 ikiwa hali hii imesababisha kuongezeka kwa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma na kuongezeka kwa upatikanaji wa mazao ya chakula katika baadhi ya maeneo nchini. Ujazo wa fedha, serikali imeendelea kutekeleza sera ya fedha hatari ya ikilinganishwa hadi Aprili 2023, urali wa malipo yote ya nje ulikuwa na nakisi ya dola za Marekani milioni 4414.2 ikilinganishwa na nakisi ya dola za Marekani milioni 2516.1 kwa kipindi kama hicho. Hii ilichangiwa na kuongezeka kwa gharama za uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kutokana na athari hasi za kuvurugika kwa mnyororo wa uzalishaji na ugavi wa bidhaa ikilinganishwa na ongezeko la mauzo ya bidhaa na huduma nje ya nchi.
Ikilinganishwa na nakisi ya dola za Marekani milioni 3556.8 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2022. Pia urari huu, Mheshimiwa Spika, umechangiwa na utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimaendeleo ambayo tunaitekeleza ikiwemo bwawa la Mwalimu Nyerere pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa yani SGR, ambao material nyingi tunazozitumia tunaziagiza kutoka nje.